Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji popote ulipo duniani, ni kipindi chako cha Street Quiz, nami mtangazaji wako Ismail Muhammad. Swali letu la leo linauliza ni nabii gani wa mwisho kufa? Tunataka jina. Watu wengi najua watasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hapana, jibu lake ni nabii wa mwisho kufa ni Nabii Isa, ambaye tunajua kwa mujibu wa mafundisho yetu atarudi tena na ndiye ataipambana na Masihi Dajjal. Sawa sawa, mimi na wewe tayari tushalifahamu hilo. Sasa ungana nami hatua kwa hatua, step kwa step, tuone leo kuna mtu atapata zawadi. Salamu alaikum.
Waalaikum Salama.
Bibi Ali. Toa mkono bwana. So dereva sono. Kipindi hewani ni Street Quiz, unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Sawa?
Sawa sawa.
Naitwa Ismail Muhammad, naitwa nani?
Salum Yusuf.
Bwana Salumu, nataka ututajie mtume au nabii wa mwisho kufa.
Kidogo imenitoka kidogo.
Imekutoka, unawaza mizigo.
Mwenyezi Mungu atanisamehe.
Haya basi nakupa jibu.
Haya.
Ni Nabii Isa.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Au Yesu. Haya bwana, safari njema.
Haya na.
Na mpenzi mtazamaji. Salamu alaikum. Vipi hali?
Salama.
Naitwa Ismail Muhammad, naitwa nani?
Naitwa Ibrahim Zubair.
Ibrahim.
Ndio.
Kipindi hewani ni Street Quiz. Unauliza swali, ukipata unapewa zawadi ya fedha, ukikosa unapewa elimu.
Pindi?
Ni Street Quiz, unauliza swali, ukipata unapata fedha, ukikosa tunapeana elimu. Sawa sawa. Swali letu la leo linasema hivi, tutajie nabii wa mwisho kufa.
Ndio. Nabii wa mwisho.
Wa mwisho tu jina lake kufa, alafu uchukue lako.
Hapana, simkumbuki.
Ila unamjua?
Nikitulia naweza nikamjua.
Ukitulia.
Ndio.
Sasa hivi hujatulia.
Hapana.
Wewe unamjua? Job skills za usho. Unaitwa nani?
Muhammad.
Bwana Muhammad, wewe unamjua nabii wa mwisho kufa?
Ndio namjua.
Tutajie. Uchukue zawadi yako, shika kabisa. Sababu umeniambia unamjua. Haujajibu, ngoja nikushike shati usikimbie. Mtaji.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Takbir.
Allahumma salli alayhi.
Sasa toa sauti, unaangaliwa dunia nzima. Yaani mbona hujiamini? Wewe hujiamini wewe. Au jibu umeambiwa?
Najiamini. Najiamini, najua.
Takbir.
Allahumma salli alayhi.
Takbir.
Allahumma salli alayhi.
Bwana umesikia Bwana Shuaib? Bwana umekosa.
Mimi sijakosa.
Alete. Umekosa bwana. Umekosa.
Kweli?
Kwanza ukiambiwa takbir unasema Allahu Akbar. Sawa sawa. Takbir.
Allahu Akbar.
Hilo la kwanza. La pili, wa mwisho kufa anaitwa Nabii Allahi Isa almaarufu Yesu. Yesu si atarudi? Sawa. Si umepata elimu au hujapata?
Nimepata.
Aya, asante bwana. Mama, salamu alaikum. Vipi hali?
Nzuri.
Naitwa Ismail Muhammad kutoka Buko Media. Unaitwa nani mama?
Naitwa Mwadaa Rashid.
Mwadawa Rashidi. Kipindi hewani ni Street Quiz. Unaulizwa swali, ukipata unapewa zawadi ya fedha, ukikosa tunapeana elimu mamangu, sawa? Swali letu la leo linasema hivi, tutajie nabii wa mwisho kufariki. Jina lake tu uchukue lako. Au mtume. Jina tu uchukue lako uondoke.
Nimefeli hapo.
Umefeli. Tena hiyo utakuwa umefeli darasa la tatu kabisa.
Sawa, nimekubali.
Pole.
Asante.
Nikupe jibu. Jibu lake bwana, nabii wa mwisho ni Nabii Isa. Wewe si Muislamu? Kwani Nabii Isa amekufa?
Hajafa.
Hajafa, atarudi, si ndio?
Ndivyo wanavyosema wao watarudi.
Atarudi. Sio anavyosema, ndivyo ilivyo mujibu wa maandiko. Atarudi alafu atapambana na Masihi Dajjal, atakufa. Na kwa mujibu wa imani yetu Isa ni nabii, si ndio? Kwa hiyo ndo atakuwa nabii wa mwisho kufanyaje?
Kufa.
Asante mama, elimu umepata hujapata?
Nimepata.
Unamwambiaje binti yako wa Kiislamu wa Kitanzania anayekutazama hivi sasa umuhimu wa kusoma dini?
Ni waingie katika dini kuitafuta elimu ya dini.
Asante.
Nashukuru.
Shekha wangu, asalamu alaikum. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Salama salama.
Naitwa Ismail Muhammad, naitwa nani?
Naitwa Bashir Asman Mazige.
Bashir Athmani Mazige. Kipindi hewani ni Street Quiz, unauliza swali, ukipata unapata zawadi ya bahasha yenye fedha, yenye pesa.
Ndio. Sawa sawa. Sawa, hebu jaribu.
Ukikosa unapewa elimu bure.
Sawa, jaribu kunipa swali.
Swali letu la leo linasema tutajie nabii wa mwisho kufa,
Hiyo shehe wangu hiyo kidogo ngumu shehe wangu.
au nitume neno mtume, mtume wa mwisho kufa.
Hiyo kidogo ngumu kwangu hii.
Bwana yeye usiniangushe.
Kweli shehe wangu.
Bana mwenye bajaji si Muislamu?
Muislamu
Ngoja tumsikie naye. Subira. Bwana, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Safi.
Naitwa Ismail Muhammad, naitwa nani?
Ndo Rajabu.
Rajabu.
Ya.
Swali umelisikia?
Swali sijalisikia.
Swali linasema tutajie nabii wa mwisho kufa au mtume wa mwisho kufa.
Hilo kwa kweli sijalijua kwa undani.
Kiundani hujalijua.
Kwa sababu sijapitia pitia madrasa au sijasoma.
Basi mimi nawapa elimu.
Ndio.
Wa mwisho kufa ni Nabii Isa almaarufu Yesu, sawa?
Sawa sawa.
Haya, asanteni. Haya, Shekhe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako?
Salama.
Za siku?
Salama bwana.
Naitwa Ismail Muhammad, naitwa nani?
Naitwa Fasihu Ibrahim.
Fadhili Ibrahim.
Naam.
Kipindi hewani ni Street Quiz, na kuuliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Sawa bwana?
Sawa sawa.
Swali rahisi kabisa. Tutajie nabii wa mwisho kufa.
Jua
Nabii mtume wa mwisho kufa
Mtume Muhammad sallallahu alaihi
sallallahu alaihi wasallam.
wasallam.
Takbir.
Allahu akbar.
Ni yeye kweli?
Ndio yeye.
Takbir.
Allahu akbar.
Umekosa.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini nimekosa?
Fikiria, sikiza swali.
Haya twende.
Nabii wa mwisho kufa.
Sasa nabii si ndio huyo mtume?
Umekosa.
Ndio huyo, ndio nimekosa, ndio haya nielekeze ni nani?
Nikupe jibu.
Nipe jibu.
Haya. Nabii Isa amekufa au bado yupo hai?
Kabisa mbona kafa muda sana?
Kwa hiyo hatorudi tena.
Huyo hawezi kurudi.
Wewe si Muislamu?
Mimi si Muislamu ndio maana akasema hawezi kurudi.
Msikiti gani unaswali? Hebu nikumbushe.
Mimi msikiti wowote kwa Sheikh Shabani, Masjidi Isani.
Sheikh Shabani ndo aliwaambia hivyo.
Sio Sheikh Shabani.
Ulivyosoma. Sasa mimi nakwambia hivi.
Nilivyosoma mimi.
Wa mwisho, nabii wa mwisho kufa ni Nabii Isa. Nabii Isa hajafa. Alichukuliwa, atarudi tena. Sawa? Akisharudi tena.
Atarudi lini? Lini atarudi lini kama kweli atarudi?
Kama atarudi wewe unapingana na Qur'an.
Sio Qur'ani, katika Qur'ani hizo ina maana kuna aya ambazo ni sahihi na nyingine ambazo sio sahihi. Kwa hiyo huenda wewe umechukua sehemu nyingine.
Toba, subhanallah. She.
Wewe kwenye Qur'ani wewe umeona sehemu gani? Kwenye Qur'ani umeona sehemu gani?
Ngoja kwanza, umesema kwenye Qur'ani kuna?
Kuna aya nyingine zimejirudia rudia, unaweza ukaelewa tafsiri yake tofauti na mwingine alivyoelewa.
Kwa hiyo Nabii Isa atarudi au harudi?
Harudi.
Naomba leo ukifika umuulize Sheikh Shaban, sawa?
Sawa, hilo nitamuuliza, lakini mimi kwa imani yangu sidhani kwamba mtu akifa anarudi.
Ya Uislamu. Kwa Nabii Isa kafa?
Bwana wewe, ukishaambiwa mtu amekufa basi kafa.
Nabii Isa hajafa.
Sawa kwa wewe unavyoamini.
Na wewe ni Muislamu.
Kama unavyoamini kwamba bwana amekufa basi hajakufa, basi wewe unavyoona kwamba hajakufa basi
Mimi nimeelewa Qur'ani vibaya.
huenda sasa ikawa hivyo wewe, kwa sababu kila mmoja ana uelewa wake na ufahamu wake.
Bwana njoo, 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 njoo mzee wangu. Njoo. Wasema mtu mzima. Bana mimi nataka niulize mzee, kwa umri wako unavyojua, huyu tunomsikia hawa ndugu zetu upande wa pili wanamuita Bwana Yesu.
Ndio.
Kwa mujibu wa Qur'ani, wewe ni Muislamu.
Mimi Muislamu.
Atarudi harudi?
Hawezi kurudi.
Hawezi kurudi. Mbona ni mtihani mkubwa?
Hawezi kurudi. Kishakufa, kishakufa, hawezi kurudi.
Kwani Nabii Isa kafa?
Ndio.
Na wewe una uhakika Nabii Isa kafa?
Nabii amekufa bwana, nabii si mtume huyo huyo bwana. Nabii Isa hilo jina si Nabii Isa, naye alikuwa na umma wake kama huo.
Masihi Dajjal mnamjua?
Sasa Masihi Dajjal sasa huyo hata kama hatumjui lakini atakuja, si huko
Atakuwa safi sana. Atayemuua Masihi Dajjal ni nani?
mpaka siku sasa, mpaka siku ya kiyama sasa. Sasa
Kiama hakiwezi kufika bila huyu mtu kuja. Sasa swali langu, atauliwa na nani?
wewe unajua kwani kiyama kinasimama siku gani?
Mimi sijui, wewe unajua?
Kama hujui sasa, sisi tunajua.
Kiama mimi najua Ijumaa.
Kama ni Ijumaa, sasa basi ni ikifika Ijumaa huwezi jua kwamba Ijumaa itapita au la.
Sio kuna chai?
Shakunywa ndio.
Basi kale cha mchana. Alafu mpate Sheikh Shaban.
Ndio mchana ndio huu bwana, sio?
Sasa sikiliza. Unajua vitu vingine ni ilmu kubwa ambayo huwezi kuipata hivi kwa nini.
Kweli, sawa.
Mimi nataka niwape faida nyie kama Waislamu wenzangu, sawa?
Haya, sawa sawa.
Nabii Allah Isa Wakristo wanaamini amefanyaje? Amekufa. Sawa, Wakristo.
Wakristo.
Sisi Waislamu kwa mujibu wa mafundisho yetu, Nabii Allah Isa alichukuliwa na nani? Na Allah. Sawa. Atarudi tena, atakuja, ataoa, atakuwa na familia, ndiye atayemuua Masihi Dajjal katika zama za mwisho. Sheikh, salamu alaikum. Samahani kidogo. Ushanielewa? Umefahamu Sheikh?
Sawa bwana, nimekuelewa bwana.
Naomba ufuatilie ukasome. Ushanielewa, hatuwezi kuchukua kipindi chote.
Sawa sawa, haina shida, tutafuatilia bwana, kufundishana.
Umesikia mzee wangu? Atarudi na ataoa na ndiye atamuoa mtu anaitwa Masihi Dajjal mwenye jicho moja.
Moja sawa.
Mkisema kwamba Nabii Isa amekufa, mnakuwa mnaamini kama vile wanavyoamini nini Wakristo, ambavyo sio sahihi. Sasa
Sawa, haina shida, ngoja tutaenda tutafuatilia tuseme, kwa sababu ni somo hilo nalo unajua.
basi inshallah.
Basi inshallah.
Umeshindwa bane. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Nitajie swala yenye rakaa moja. Na umeswali jana rakaa moja?
Hamna swala la moja hamna.
Hamna. Haya, swali umelisikia nililokuwa nauliza?
Ndio
Unajibu pia umelisikia, kweli si kweli?
kweli.
Haya, kwa hiyo umefaidika na elimu, si ndio?
Ndio nimefaidika na elimu.
Nikuulize la kwako la upendeleo.
Sawa, niulize.
Haya, swali jepesi kabisa. Nikuulize la kuhusu nini? Niambie wewe mwenyewe. La kuhusu swala, Qurani, mitume.
La kuhusu kwenye kufunga ndoa.
La kuhusu?
Kufunga ndoa.
Sheikh anasema nimuulize la kuhusu kufunga ndoa. Una uhakika?
Ndio na hakika.
Nitajie wewe umeoa?
Nataka nioe.
Ah, kumbe unataka uoe.
Ndio.
Ah, basi ngoja basi nikuulize swali rahisi. Soma dua ya kuamka.
Ala uma. Mimi nalijua la chooni.
Ya kuamka
La kuamka silijui, nalijua la chooni.
choo ndo naijua. Mimi ya choo najua, kama unaijua sitaki.
La kuamka hilo ndio silijui.
Ya kula.
La kula bismillah.
Haya basi nitajie, wewe si unaenda kuoa?
Ndio.
Nitajie mawalii wawili wanaotakiwa kuozesha wewe.
Wa kwanza baba mtu.
Aha.
Wa pili mshenga.
Wa pili mshenga. Umekosa. Umekosa. Umekosa bwana. Wa kwanza baba yangu, wa pili mshenga. Mshenga si mshikaji, unamtuma tu.
Ndio.
Ah, wa kwanza ni baba mtu, wa pili kaka. Wana umekosa pia hilo. Ah, bwana endelea kufuatilia Buko Media.
Sawa.
Haya bwana harusi. Bana msahau kumchangia bwana harusi.
Asante.
Namba yako si ile ile?
Ile ile.
Ah, wanakuchangia.
Salama.
Vipi hali?
Kwema kabisa.
Naitwa Ismail Muhammad, unaitwa nani?
Naitwa Isa Hamisi.
Isa Hamisi. Bwana unaitwa nani?
Abdalla Yahaya.
Abdalla Yahaya. Kipindi hewani ni Street Quiz. Unauliza swali ukipata unapata hii. Ishike bwana. Kuna fedha humo, sawa?
Kabisa.
Ukifanyaje?
Nikipata.
Ukikosa unapewa elimu, sawa?
Sawa sawa.
Sasa mimi nasema ukikosa unaenda kunyoa.
Sawa.
Swali letu la leo linasema hivi: tutajie nabii wa mwisho kufa.
Nabii wa mwisho kufa
Kitu rahisi sana hicho.
Muhammad salam.
Sallallahu alaihi wasallam. Takbir.
Allahu akbar.
Njoo, njoo bana, tutajie nabii wa mwisho kufa. Geuka basi huku, geuka huku huku.
Mimi sijui shehe.
Hujui. Sasa Swaiba sikakuokoa.
Huyo kamaliza kila kitu.
Haya bana, wewe umekosa.
Haya.
Sasa mbona unamcheka? Mbona unamcheka eh?
Hamna, simcheki, nipo naye.
Wewe unamcheka bwana.
Simcheki kaka.
Bana wewe umekosa. Nikupe jibu. Jibu bana ni hivi. Nabii wa mwisho ni Nabii Isa, sawa? Eh? Eh? Sawa. Nabii Isa ndo wa mwisho, sawa? Aendelea kufuatilia Buko Media.
Kweli.
Eh.
La.
Na mpenzi mtazamaji, najua unastaajabu imekuwaje niko juu ya guta, lakini ninapumzika baada ya kuzunguka na nsipate wa kuondoka na zawadi yangu. Hatimaye zawadi yangu ninarudi nayo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad, kwa muda mwingine, mara nyingine, kipindi kingine. Wassalamu alaikum.